It's another day, another time. Tunakutana ndani ya The Infotainment Show kupitia Kuchie Burudani. Kama ilivyo ada, utaendelea kuwa nami Bin Faidha kuanzia sasa mpaka tamati. Jambo la msingi ni hakikisha umesubscribe na kuturn on notification. Vile vile usisahau kuniambia jina lako nani na unaisikiliza The Infotainment Show kutokea sehemu gani. Ya, e bwana, leo ndani ya The Infotainment Show tupo na ugeni mzito. Yes, tupo na ugeni mzito. Tupo na official Nandy akiwa na King Kiba. Ya Malkia, sorry, Princess amekutana na King. Ya kama unavyojua the African Princess hanaga baya, kama unavyomjua King Kiba hanaga baya. Sasa just imagine kwamba wamekutana kwenye bonge moja la ngoma ya Da Da ambayo ilivyotaka walifanya poa sana na mpaka sasa inaendelea kufanya poa. So kama tunavyoona wakati inaendelea kuwa ya moto, Nandy kaja akatuletea remix. Yes, ametuletea remix akiwa na King Kiba, na hii inakuwa ni ngoma ya pili kwa Nandy kufanya na Alikiba, tukikumbuka kuwa ngoma ya kwanza ilikuwa inaenda kwa jina la Nibakishie. So unaweza uka imagine kwamba lile balaa la Nibakishie sasa limekuja kuhamia kwenye Daa. Umeona bwana, sio mchezo, sio mchezo. So I'm so excited kutaka kujua humu nini kilichoimbwa. Ukilinganisha mafundi wawili ni watu hatari kweli kweli. So enjoy the show.
It's the kids, baby. Mie salama na mzima, sina tausemi ada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada, penzi si madeni nchina, halina gautemi ada, nyingi dua amina, ololufemi ada, tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbo afumba, uniishi hamu, wanaongea pumba, twafunze nidhamu, kwa moyo upo mchumba hadi kwenye damu, nguvu sina.
Yes, huyo uliotoka kumsikia hapo ndo the African Princess Nandy. Yes, the African Princess Nandy. Remember the name Nandy. Yeah, Nandy bwana hanaga baya, hanaga baya kabisa. Nandy anaanza kwenye vesi ya kwanza, anakwambia kwamba mie salama na mzima, sina hata usemi ada. Umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada. Penzi si made nchina, halinaga utemi ada. Nyingi dua amina, olo lufemi ada. Umeona bwana? So unaweza ukaona kwamba anaelezea penzi lake, analifananisha na kitu kingine kabisa, na anasema ili penzi sio made in China, na wala halina utemi. Nyingi dua amina, olo lufemi ada. Tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbua fumba, huniishi hamu. Wanaongea pumba, tuwafunze nidhamu. So humu wanaongea pumba, kiukweli muda si mrefu watafunzwa nidhamu ya kwa moyo upo mchumba hadi kwenye damu. So tunaona Nandy anasema yeye na mpenzi wake kwamba mpenzi wake hayupo kwenye moyo tu, pia mpaka kwenye damu, kwa maana yupo mwili mzima. Sio mchezo, sio mchezo. Huyo ndio the African Princess Nandy. Nandy akakataa unyonge kabisa, hataki unyonge kabisa. Bonge moja la vesi, yaani vesi yenyewe ingetosha kuwa nyimbo kutoka na ukubwa wake. So Nandy amedondoka na vesi ya kwanza na vesi ya kwanza inaishia namna hiyo.
Da, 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 da. Umenimaliza da, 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 da. Akili kabisa ya data da, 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 da. Umeniweza mpenzi da, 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 da.
Alright. Yes, baada ya Nandy kudondoka na vesi ya kwanza, then inakuja chorus. Inakuja chorus nzuri kabisa, very simple and clear. Yes, Nandy anakuambia kwamba nguvu sina, da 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 da, umenimaliza, da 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 da, akili kabisa ya data, da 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 da, umeniweza mpenzi, da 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 da. So unaweza ukaona ni Ni mahaba kiasi gani, kiasi kwamba mpaka mtu anaishiwa nguvu, amemmaliza akili, amemdatisha na amemuweza vibaya mno. Huyo ndo Nandy, huyo ndo the African Princess, the CEO wa the African Princess label. Yeah, sio mchezo, sio mchezo. Nandy hana jambo dogo hata kidogo. So inaelekea vesi ya pili, na vesi ya pili ndo anapopatikana King Kiba. So I'm so excited, I'm so excited kutaka kujua King Kiba ametembeaje. Always mimi ni napenda sana King Kiba anachokifanya. Ehe, napenda sana King Kiba anachokifanya cause kila ngoma yeye anakuja dynamic, yani atabiriki, yeye ni versatile. So humu sijui ametembea vipi, sijui ameandika namna gani. So nipo excited sana, nina shauku sana ya kutaka kuisikiliza vesi ya pili. Let's go.
Oh, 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 oh. Anipa raha moyo po kwa mabano, penzi lake ni taa wali nazi 25 na wasopenda poleni, andaini maandamano kwake kivuli juani, tunalitimiza agano kwetu shega na rumba wasiburi na chumba akiyumba na yumba naenda naye sambamba kwetu shega na rumba kwa sebule na chumba akiyumba na yumba naenda naye sambamba.
Umemsikia King Kiba? E bwana, umemsikia King Kiba, sio mchezo. Unaambiwa King Kiba anavyoingia hapo mbele kama Akshay Kumar, kama Shah Rukh Khan. Yaani verse ya pili anaanza nayo kama mithili ya Shah Rukh Khan au Akshay Kumar, Sunny Deol, Sanjay Dutt. Sio mchezo, sio mchezo. King Kiba hana jambo dogo, King Kiba hana jambo dogo kabisa. Njia alizopita humu hizi usijaribu, usijaribu. Kama kolomero lako alipo vizuri unaweza ukalichana. King Kiba hana bala dogo. E bwana, King Kiba amedondoka kwenye verse ya pili, anasema kwamba anipa raha, moyo wa poa kwa mapambo, penzi lake ni tamu, wali nazi 25. Just imagine, just imagine nazi 25 kwenye wali. Hivi ulishawahi kula wali ulioungwa na nazi hata moja? Sasa humo sio mchezo, unaambiwa humo Nandy ameziweka nazi 25. Anye hatari. King Kiba hajamaliza hapo, King Kiba hajaishia hapo. King Kiba anakwambia kwamba na wasiopenda poleni, andaeni maandamano, kwake ni kivuli juani, tunalitimiza agano. So unaweza ukaona kwamba mapenzi yao King Kiba anafananisha na agano, kwa maana waliahidiana kupendana na vitu kama hivyo. So hili ni agano ambalo King Kiba na Nandy wanalitimiza, sio mchezo. Anasema kwamba kwetu shega na rumba, kwa sebule na chumba, akiyumba na yumba, naenda naye sambamba. Sio mchezo, huyo ndo King Kiba.
Oh, da, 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 da. Umenimaliza da, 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 da. Akili kabisa ya data da, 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 da. Umeniweza mpenzi da, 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 da.
Nguvu sina da, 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 da. Umenimaliza da, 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 da.
Akili kabisa ya data
Da, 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 da. Umeniweza mpenzi da, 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 da.
E bwana, sio mchezo, sio mchezo kabisa. So nafikiri unaweza ukaelewa kwamba nilivyosema kwamba ili jambo au huu ni ugeni mzito kwetu The Infotainment Show, nilikuwa namaanisha. E bwana, King Kiba kakataa unyonge kabisa. Yaani baada ya kuona kwamba Nandy kwenye verse ya kwanza kaua, na yeye hakutaka unyonge, akaja kuonesha kwa nini kwamba aliitwa King. E bwana, baada ya verse ya pili King Kiba anakuja anadondoka na chorus. Chorus ile ile anakuambia kwamba nguvu sina, da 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 da, umenimaliza akili kabisa ya data, umeniweza mpenzi. Lakini hajapita kama nilivyopita mimi, amepita katika njia zake King Kiba, njia ambazo mimi nikijaribu kiukweli kolomelo naweza nikalichana.
So bonge moja la ngoma, bonge moja la ngoma, mikono ya S2 Kizzy, lakini vile vile tunaona imefanyiwa mixing na Liza. So mchezo, so mchezo. Hii ni miongoni mwa collaboration za mapenzi toka mwaka 2024 uingie, ambazo naona ambayo ngoma ambayo imefanya poa sana. Yes, imefanya poa sana ukizingatia kwamba hii ni remix. Official audio yake ilishatoka lakini ilifanya poa. So kama tunavyoona kwamba King Kiba kaja kugongelea msumari, yani kwamba hii ngoma ilishafanya poa, sasa yeye anataka kuipeleka extra miles. So ngoma imetoka inaitwa Da Remix ya kwake Nandy akiwa na Alikiba, King Kiba, all the way from Kings Music Records. Sio mchezo, ngoma inapatikana kwenye digital platform zote. Ngoma inapatikana kwenye digital platform zote, halikadhalika vile vile YouTube. Unaweza ukaenda katika YouTube channel ya Nandy utaipata hii ngoma ya Da. Yes, The Infotainment Show kwa leo haina la ziada. Baada ya huu ugeni uliotukuka, mimi sina la ziada, sina la ziada. Nipende kukushukuru ewe mpenzi mtazamaji kwa kupoteza muda wako kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka sasa tunapoelekea tamati. So shukrani sana, shukrani sana. Vile vile dondoka kwenye uwanja wa comment, nipe maoni yako, nipe maoni yako. Mimi kiukweli verse ya kwanza naondoka nayo siachi, chorus naondoka nayo siachi, halikadhalika na verse ya pili nakimbia nayo siachi. Yes, ngoma nzima ya Dah mimi naondoka nayo kiukweli, naenda kuiweka kwenye playlist zangu. Nafikiri sasa itakuwa on repeat, yani ni mwendo wa Dah tu, lakini ni remix. Yes, sio mchezo. So till next time, ciao.